Yes, karibu sana katika kipindi chako cha Business Culture, na katika siku ya leo tutaenda kuangalia katika upande wa afya, na awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeendelea kuwa ni moja kati ya wadau ambao hawatoki katika kipindi, lakini haupitwi na somo katika namna ambayo upo tayari kupambana kupata muda ili uweze kuwekeza katika fikra zako. Kwa hakika nakupa hongera nyingi sana, jishukuru wewe na mimi nakupongeza zaidi. Baada ya kusema hayo, tunafungua kipindi chetu kwa salamu na ni kama kawaida, mkono wako wa kulia, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Langu jina ni Mbaraka Mbwambo, ni international networker, business and wellness coach, speaker and trainer. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha, lakini pia malengo yao ya kiafya kwa kuwapa mafunzo maalum yatakayoenda kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo namna gani, jinsi gani ya kuboresha vipato vyao, lakini pia kuboresha afya zao kupitia mafunzo ambayo nayatoa katika groups, katika mitandao, katika YouTube channel, katika Instagram, lakini TikTok pamoja na platform zingine za uongeaji. Leo tutadiscuss kitu cha tofauti kidogo, lakini yote ni katika yale mambo manne. Tukumbuke tu kuwa faida za kipindi hiki cha Business Culture kinakuletea mambo makubwa manne. Eneo la kwanza ambalo tunajengana ni eneo la upande wa kifedha. Eneo la pili ni eneo la afya. Eneo la tatu ni upande wa kiroho, kiimani, alafu eneo la nne ni la upande wa fikra, yani mindset. Kwa hiyo leo tunaenda kukita zaidi katika upande wa afya. Kipindi chetu kinasema hivi: nini kifanyike kujilinda na changamoto mbalimbali za afya? Nini kifanyike? Kuna mambo ya msingi ambayo watu wanapaswa kuyajua ili kujilinda na changamoto mbalimbali za afya. Hii ni sheria inaitwa the law of cause and effect, sheria ya sababu na matokeo. Kuna sababu zinazosababisha vitu viwe hivyo, alafu kuna matokeo yanayotokea kusababisha mambo yawe hivyo. The law of cause and effect. Kwa katika upande wa afya, nini maana ya afya kwanza? Lazima tujue afya maana yake nini? Afya ni hali ya mtu ya viungo vyake vya ndani na viungo vyake vya nje pamoja na misuli yake na mishipa yake ya fahamu ya ndani na mishipa yake ya fahamu ya nje. Hali ya mtu huyo kwa wakati huo, hiyo ndiyo maana ya afya. Kwa tunapoangalia afya, tunaangalia wewe sasa hivi figo zako zina hali gani? Wewe sasa hivi mikono yako ina hali gani? Wewe sasa hivi mgongo wako una hali gani? Wewe sasa hivi moyo wako una hali gani? Wewe sasa hivi tumbo lako lina hali gani? Wewe sasa hivi kitambi chako kina hali gani? Wewe sasa hivi joints zako zina hali gani? Wewe sasa hivi mfumo wako wa fahamu, kuona, kusikia, kunusa, kulamba kuna hali gani? Hiyo ndio maana ya nini? Ya afya. Afya ni tunu ambayo inahitaji kutunzwa kila siku. Afya haina tofauti na kutafuta uhuru. Ni kila siku unapambana kuiboresha afya. Adui mkubwa wa afya ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kutokuwa na ratiba mzuri katika upande wa chakula, na adui wa pili wa afya ni kutokuwa na mpangilio mzuri katika upande wa kujali afya yako katika kufanya mazoezi. Hao ndio maadui wakubwa wawili ambao ndio wanaosababisha changamoto kadhaa wa kadha za afya: kutokuwa na muda wa mazoezi, kutokuwa na ratiba sahihi ya kula. Adui wawili hawa ndio wanaoharibu ustawi wa afya kwa 100%. Na tunaanza changamoto ya kwanza ambayo ni ya bawasiri. Nini bawasiri? Bawasiri ni moja kati ya ugonjwa ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana sasa hivi, na ni moja pia kati ya ugonjwa ambao unaongeza idadi ya vifo katika maeneo mbalimbali duniani. Umeweza kushuhudia namba kadhaa za watu ambao wamepoteza maisha kwa sababu tu ya bawasiri. Ni ugonjwa ambao hauonekani sana, lakini unasikika sana, na kwa sababu ya faragha yake ni moja kati ya ugonjwa ambao wengi wanaoumwa huwa hawasemi kwa sababu ya faragha yake. Kwa hiyo wanakuwa wanakufa huku wamejisenekea, yani wanakufa taratibu kwa sababu ya faragha ya ugonjwa wenyewe. Ni ugonjwa ambao wengi wanaougua huwa wanaona kama vile ni changamoto kusema.
Kwa hiyo namna jinsi ugonjwa unavyokuwa na faragha ndivyo unavyosababisha unavyozidi kuwa na uimara zaidi katika kukua, au ndivyo unavyo, yani kama vile adui usipomtaja ndipo anapozidi kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao kadri unavyozidi kufichwa katika jamii ndipo unapozidi kukua na unazidi kuleta madhara makubwa sana. Takwimu zinasema hivi: ukuaji wa maradhi yasiyoambukiza unakuwa kwa kasi ya asilimia 3.5 kila mwaka barani kote duniani. Maradhi yasiyoambukiza yanakuwa kwa asilimia zaidi ya 3.5 kila mwaka. Manake kama kulikuwa kuna wagonjwa watatu, inaongezeka asilimia 3.5 tena kila mwaka. Kwa ni namba kubwa sana hii, sio namba ya kawaida. Kwa hiyo maradhi yasiyoambukiza yanakuwa kwa kasi hiyo. Lakini bawasiri au hemorrhoid ni nini? Hemorrhoid au bawasiri sababu yake kubwa ni nini na yenyewe ni nini? Ni hali ya mtu kutoka au kuvimba katika sehemu ya kuta za haja kubwa, misuli ya kuta za haja kubwa kuvimba kwa upande wa ndani au kuvimba kwa upande wa nje. Hiyo ndio bawasiri. Katika sehemu ya haja kubwa kuna kifungasho pale kinaitwa anal au sehemu ya kutolea haja. Ile sehemu ina misuli maalumu inayounda pale, ambao kwa ukubwa wake inakaribia kufika misuli 80 mpaka 100. Misuli fulani migumu ndio inayosababisha haja ikandamizwe itoke na ifunge. Na huu msuli kazi yake kubwa ni kucontrol temperature au ni kucontrol kiwango cha joto salama katika upande wa tumbo au upande wa utumbo mpana. Kuna misuli mikubwa ya aina tatu na hizi ni valve. Valve ya kwanza inapatikana katika koromelo baada ya kutoka kwenye kinywa kuja kwenye koromeo kabla ya kuingia kwenye tumbo, ambayo hiyo inapatikana hapa. Sphincter valve inaitwa sphincter valve. Valve ya pili ni baada ya kuingia kwenye tumbo sasa, ili tumbo la kulia chakula dogo, then inaenda kuingia katika utumbo mdogo. Ile valve inaenda kuingia katika utumbo mdogo inaitwa nini? Duodenum valve. Alafu valve ya tatu sasa ni valve ambayo inaenda kuingia katika sehemu ya haja kubwa, ambayo hiyo sasa ndio valve kubwa, ambayo valve pana inaitwa anal valve. Hizi valve tatu, ya kwanza ya duodenum, ya pili sawa katika baada ya tumbo kwenye duodenum, ya tatu katika anal. Hizi zote kazi yake kubwa ni kucontrol joto au temperature ya tumbo. Sasa bawasiri inatokea hivi: kiwango cha temperature tumboni kisipokuwa salama, hasa katika koromelo kuja katika tumbo, tumbo tayari limepata mtibuko wa acid, joto limepanda. Taarifa mbaya ya joto inapelekwa katika utumbo mdogo, inakwenda kwenye utumbo mpana. Ile sehemu ya haja kubwa ambayo ndiyo utumbo mkubwa, ya utumbo mkubwa ambayo ndio inatoa haja kubwa, yenyewe inaathirika zaidi. Kwa mfano, hivi ushawahi kufanya experiment ya chupa ya chai ilivyokuwa imefungwa ina chai ndani, alafu ukafungua ghafla ukaweka sikio, ushawahi kuona kinakutokea kitu gani? Kile kinachokutokea ile ndio temperature, kama vile temperature ya tumbo inavyofanya kazi. Huo ndio mfano ambao nitaka upate. Sasa lile joto unaloliona pale, ile kifuniko cha chupa ndio kinazuia lile joto lisitoke. Kwa hiyo kifuniko sasa kinachozuia joto lisitoke la mfumo wa tumbo ndio sehemu ya haja kubwa. Tunaelewana hapo? Sasa hii sehemu joto likipasha sana, kinachotokea hii sehemu inaathirika, ile misuli inatanuka. Ikitanuka kwa ndani, hiyo ni hemorrhoid ya ndani, bawasiri ya ndani. Ikitanuka kwa nje, hiyo ni hemorrhoid ya nje. Maanake ni msuli mmoja, miwili, mitatu kati ya pale inaathiriwa na ukuta wa joto, inavimba. Ikivimba inavimba ndani au inavimba nje. Hiyo ya kuwa bawasiri ya ndani au ya kuwa bawasiri ya nje. Naelewana jamani? Sababu kubwa ni hiyo, ni thermal temperature, joto la tumbo. Zipo sababu zingine, lakini kuwa na haja ngumu pia na yenyewe inaweza kuwa ni sababu. Sawa? Kwa hiyo bawasiri ina mambo mengi, lakini hasa sababu kubwa ya kibiolojia ya bawasiri ni joto. Maanake kwenye tumbo hakuna joto salama, na ndio maana hizi mada zikafungamana: bawasiri, vidonda vya tumbo na tatizo la haja, kwa sababu hawa jamaa ni ndugu moja, wanakaa nyumba hii, nyumba moja. Ni zipi sababu za bawasiri? Sababu ya kwanza ya bawasiri ni kama kawaida, kuongezeka uzito, overweight. Namba kubwa ya watu wenye bawasiri sasa hivi Inaashiriwa kuwa ni watu ambao wenye changamoto ya uzito, uzito mkubwa, maanake mafuta yamekuwa mengi katika mwili. Kwa hiyo msuli ule unashindwa kushika katika uwezo wake wa kawaida, unabeba mafuta ambayo sio ya kawaida, unatepeta, aidha inatepeta ndani au nje. Namba mbili ni kuongezeka kwa thermal temperature, maanake hizi ni dalili sasa za vidonda vya tumbo, pia zinaweza zikampelekea mtu kupata changamoto ya nini, ya bawasiri. Lakini sababu nyingine inayotajwa ni mtu kutokuwa na ulaji mzuri wa vyakula, hasa upande wa matunda yenye vitamin C au ascorbic acid kwa wingi, pia inaweza kuwa sababu ya mtu kuwa na changamoto ya bawasiri. Changamoto hii ya bawasiri, kupitia kampuni ya Bright Future kuna virutubisho ambavyo vinaweza kutumika kumsaidia mtu kujilinda. Ikumbukwe afya inatunzwa. Kwa hiyo kama huna changamoto, ni bora kujilinda na changamoto kabla haija kutokea. Prevention is better than cure. Kupitia virutubisho vya aina mbili. Ya kwanza ni hii hapa, inaitwa Novel Deeper. Hii Novel Deeper shughuli yake kubwa imewekwa mchakato au virutubisho ambavyo vina ascorbic acid kwa 100%, na humu ndani kuna almost citrus extract 100 pamoja na citrus extract deviate 900. Maanake ni vitamin C kwa 100% ipo humu ndani. Kazi yake kubwa ni kwenda kusaidia sasa zile kuta ziweze kuflex, zile kuta za haja kubwa na upande wa tumbo uweze kuflex, manake inasaidia kuondoa inflammation. Inflammation ni taarifa mbaya ya kuvimba. Kwa hiyo hii supplement kazi yake inaenda kusaidia kuyeyusha kuta ambazo zimevimba. Na ya pili ni hii hapa inaitwa Detox Leaf. Hii kazi yake ni kutoa cholesterol mbaya ambayo iko katika mfumo wako wa tumbo, lakini pia ni kuondoa cognitive movement, kuondoa msukumo mbaya wa kutembea kwa vyakula hasa katika upande wa tumbo lako. Lakini faida nyingine pia ni kusaidia kurudisha usalama wa mfumo wako wa mwili kwa ujumla kwa kusaidia mwili kuondoa takataka au sumu ambazo hazina matumizi. Matumizi yote ambayo hayana kazi katika mwili ya nishati yanageuzwa katika mafuta. Ikiwa mtu ana cholesterol nyingi katika mwili atapata changamoto nyingi na zote zinatokea hapo. Kwa hiyo anapata Novo Dipol pamoja na Detox Leaf. Hizi ni supplement ambazo kwenye kampuni ya Bright Future BF Suma zipo zinazosaidia changamoto hizo za bawasiri. Na zipo supplement zingine ambazo inategemea sasa bawasiri ya huyu mtu imekuwa katika mazingira gani. Imekuja kwa sababu tu anakiungulia, imekuja kwa sababu tu ana dalili ya vidonda vya tumbo, au imekuja tu yenyewe kwa sababu ya uzito. Lazima ijulikane sababu, ndipo hapo virutubisho vingine vitaweza kuingia kama Probio 3 au probiotic support pamoja na Consti Relax. Namba mbili au kipengele B tunaenda vidonda vya tumbo, ulcers. Vidonda vya tumbo ni nini? Ni mchubuko wa ile layer ya tumbo ambayo ina control kuchakata asidi inayoshuka katika tumbo lako. Katika tumbo kuna hydrochloric acid ambayo iko pale ndani, na hizi ni tezi ambazo zinafanya kazi hiyo. Lakini pia katika tumbo kuna base ambayo kazi yake ni kuchakata usalama wa ile acid ili pH level iwe salama, acid isiweze kuunguza utumbo. Sasa kuna ukuta wa tumbo ambao kazi yake ni kuzuia hizo acid na hizo base. Huo ukuta ukiathirika, ndipo mtu anakuwa anapata nini? Ulcers. Ulcers maana yake ni nini? Hii ni terminology ya kibiolojia, usizoee kuiona tu katika upande wa tumbo, lakini pia hata watu wenye vidonda vya kisukari pia na vyenyewe vinaitwa ulcers, vinaitwa diabetic ulcers. Kwa hiyo ulcers maana yake ni definition inayotuelezea kibiolojia ni vidonda vinavyotokea ndani ya nyama ndivyo vinaitwa ulcers. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ili uweze kupata ulcers ya tumbo, hiyo inaitwa stomach ulcers, maana yake vidonda vya tumbo. Ukisema ulcers peke yake unakuwa bado haujatoa definition ya kueleweka, kwa sababu ulcers maana yake ni vidonda vinavyoota ndani ya nyama, na watu wenye kisukari pia wanapata vidonda hivyo na vinasumbua sana kupona. Tunakuja sasa, zipo aina ngapi za vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo vinagawanyika makundi matatu tofauti. Ya kwanza ni pre-stage, ni vidonda ambavyo bado havijaanza kuweka michubuko ila vinaanza kuota kuweka alama. Ya pili ni medium stage, ambayo hii sasa michubuko imeanza lakini bado haijaanza kukuletea shida. Alafu ya tatu ni intensive. Hapo sasa vidonda vimeshaanza kuwa ni konki, vinaleta changamoto kubwa. Sawa eh? Haya, ni zipi sababu zinazoweza kusababisha mtu kupata changamoto ya vidonda vya tumbo? Ziko sababu kubwa nyingi sana, lakini sababu tatu zinazotajwa. Ya kwanza ni mtu kupitiliza masaa ya kula. Utakapokuwa uko bize, huna muda wa kula chakula kizito kwa pamoja, usikubali kupita bila kula, kwa sababu ile hydrochloric acid ikienda kukutana direct na base ambayo iko tumboni na hakuna chakula kimekuja pale, kuna chemical compound reaction inakutana pale. Ikitokea ile inalipua joto, ikishalipua joto tayari lile joto linaanza kuathiri katika ukuta wako wa layer ya tumbo. Hii inaweza ikakupelekea ndugu yangu kaanza kudevelop ulcers. Na ulcers hazitokei ndani ya wiki moja. Mtu anasema mimi bwana sijala wiki hii tu. Sio hivyo. Inachukua muda, miezi 5, 6, mwaka, unajikuta tayari imeshafanyaje? Imeshaingia ulcers. Kwa hiyo anza kuwa na tabia ya kula kwa wakati. Lakini ya pili ni excessive use of sodas au bicarbonate. Mtu kunywa vinywaji ambavyo vina carbon nyingi, carbon. Kuna ma energy drink hapo, soda, carbon hizo. Lakini nyingine ni mtu kupenda sana pilipili na ndimu ndimu. Too much pilipili, too much ndimu ndimu, michachuo hiyo inaweza ikakusababisha ukajikuta unaingia katika vidonda vya tumbo kwa kipindi kirefu matumizi yake. Lakini sababu nyingine ni matumizi madawa ya kiholela holela. Mtu hajapima kama ana malaria au vipi, anakoka dawa. Zile dawa zikiingia tumboni holela holela, zina uwezo wa kumsababishia mtu kupata nini? Kupata ulcers. Eh? Hizi ni sababu ambazo zipo zinazotajwa. Tunafanya nini kujilinda na changamoto ya ulcers? Ni bora kujilinda na kitu kabla hakija kutokea. Tuna products ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kusaidia katika kampuni yetu ya Bright Future BF Suma. Product ya kwanza ni hii hapa, inaitwa Probiotic Supportive Supplement, ambayo hii inatengenezwa na Lactobacillus. Ziko za aina tatu humu. Kuna Fermentum, kuna Paracea na kuna Rhamnosus. Ni virutubisho ambavyo vimechakatwa katika mitishamba ambavyo kazi yake ni kwenda kurudisha usalama wa homoni za tumbo. Kwenye tumbo la binadamu ziko homoni za aina mbili. Lakini kabla sijasema hivyo, nitakuunganishia na Constrelax ambaye hii kazi yake ni kurudisha utelezi au ute ambao upo katika tumbo. Huyu Probio anasaidia kurudisha wale bakteria salama wa tumboni. Nitakueleza kidogo hapo. Katika tumbo kuna hormones za aina mbili. Ya kwanza inaitwa ghrelin na ya pili inaitwa leptin. Ghrelin hormone kazi yake ni kumsababisha mtu aweze kusikia njaa, tunaita hunger hormone, ambayo hii kawaida inamsababisha mtu asikie njaa na inakontroliwa na nini? Na acid. Na homoni ya pili iliyokuwa tumboni inaitwa leptin. Ni homoni ambayo tunaita fullness hormone, homoni inayokusababisha uweze kusikia kushiba, na hii inakontroliwa na nini? Na base. Kwa hiyo probiotic support au probio bacteria wako tumboni. Hivi ni virutubisho ambavyo vinawasaidia hao bakteria kufanya kazi zao kwa usalama, ambao wanakadiriwa kuwa takriban bilioni 2 ndani ya tumbo lako. Wanafanya kazi kubwa moja ambayo ni kusaidia kunyonywa kwa vyakula au kunyonywa kwa virutubisho ambavyo vinaingia katika tumbo lako. Sawa eh? Kwa hiyo ghrelin and leptin ni hormones zinazopatikana tumboni. Lakini bila kusahau bakteria wanapokaa katika tumbo la binadamu wanakuwa bakteria wa aina mbili tofauti. Kuna harmful bacteria, sawa, alafu kuna fermentation bacteria. Harmful bacteria ni bakteria ambao ni wabaya, lakini wanatumika katika kazi zao bila shida. Alafu kuna fermentation bacteria, bakteria ambao wao ni bakteria salama ambao kazi yao ni kusaidia mchakato mbalimbali. Kwa hiyo kwenye tumbo probio 3 bacteria wao kazi au probiotic bacteria kazi yao hawa ni fermentation bacteria, ni bakteria ambao wanasaidia kuchakata vitu. Lakini ndani ya tumbo hilo hilo Kuna bakteria ambaye huyu ni bakteria anaitwa H. pylori bacteria. Huyu anakuwa anaishi tumboni pale, anaangalia vitu vinavyozidi kama vibakteria vidogodogo vinavyoingia, anavitafuna, anaviua. Huyu anaishi tumboni. Kwa hiyo mtu anapoenda kupimwa vidonda vya tumbo anaambiwa una H. pylori bacteria, sio kwamba hakuwepo. Naelewana jamani? Kuna misconception hapo, kuna kuchanganyana, watu hawaelewi nini kinaendelea. H. pylori yupo tumboni, ni harmful bacteria, lakini bakteria huyu anatumika kwa usalama wa tumbo. Naelewa? Ni kama kuwa kuna mlinzi mwenye kirungu alafu kuna mlinzi mwenye bastola, kwani hawakai pamoja? Si wanakaa? Mlinzi mwenye kirungu anaangalia wewe unaipanda lifti, mlinzi mwenye bastola anakaa kwenye mlango wa benki, lakini wako kwenye jengo moja. Tunaelewana? Kwa hiyo probiobacteria wao kazi yao ni kuchakata vyakula, na H. pylori bacteria kazi yao wao ni kuua bakteria wabaya wadogo wanaoingia katika tumbo. Hiyo ndio shughuli yao. Sasa kuna muda ikiwa temperature imekuwa kubwa sana, maana yake asidi imepanda sana, H. pylori bacteria anafanya kazi kwa kutumia asidi. Asidi ikizidi, H. pylori anakuwa. H. pylori akikua, sasa yeye badala ya kupambana na bakteria ndo anaanza kupambana na ukuta wa tumbo, na anadili na pale pale ambapo kuna damage. Unajikuta sasa unaanza kupata changamoto ya vidonda vya tumbo inaanza kukua, maumivu ya mgongo, sijui kiungulia, sijui kichefuchefu, sijui kuharisha damu, sijui nini. Huyo shughuli yake ndio hiyo. Na hatari kubwa ni kwamba H. pylori bacteria ni moja kati ya bakteria wenye akili sana tumboni. They are very very intelligent. Na wanacheza sana na akili ya mtu. Ndio maana watu wenye vidonda vya tumbo wanakuwa na changamoto pia ya kufikiria, lakini pia wana changamoto ya hasira nyingi. Huyu bakteria ni mjanja sana na ana tabia anapopewa dawa hasa ya vidonge. Ndio maana katika kutibu changamoto za vidonda vya tumbo watu wanapewa supplements ambazo ziko katika mfumo wa powder na mfumo wa jelly, mfumo kama wa asali mfano wake na mfumo kama wa unga mfano wake, ndizo zinazosaidia kutibu changamoto za vidonda vya tumbo. Vidonge ndugu yangu, H. pylori bacteria kama tayari ashakomaa, akiingiziwa kidonge katika maji katika lile tumbo, kwa sababu yuko pale na tumbo lina asili ya vimiminika ambazo ni acid na base, ana tabia anajiweka gamba, anajikunja kama ngakakuona, anajikunja. Akishajikunja kile kidonge hakina uwezo wa kumwathiri. Naelewana hapo? Ndio maana supplements zinazodili na changamoto za tumbo zimewekwa katika mifumo hii ya jeli na poda. Hiyo ndio secret behind hapo. Kwa hiyo kujilinda na changamoto hizo, unashauriwa kwa mwaka at least miezi miwili unajinunulia tu wewe mwenyewe product yako Constrelax moja, Probio moja, unaboresha usalama wako wa tumbo. Kemikali nyingi zinaingia, kuna vitu vingi vinaingia, ni muhimu kuboresha mfumo. Ni kama gari, tunamwaga oili tunaweka oili nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tunaboresha mfumo wa tumbo. Wewe lini umewahi kumwaga oili ya tumbo lako ukaweka oili nyingine? Sasa huu ni wakati wa kuanza kuwekeza katika nini? Katika afya yako. Sawa eh? Tunatoka hapo tunakwenda upande mwingine. Kipengele C, tatizo la haja kubwa, constipation. Hili bwana tatizo lilikuwa linawapata sana watu wazima zamani, kuanzia miaka 70 huko 80, kutokana na kutokula vizuri, lakini pia na mapungufu ya ulaji wa vyakula vya protini. Mtu akiwa na ulaji mdogo wa vyakula vya protini, maana yake protini inatoa vitamin D ndani yake na ndio kuna calcium. Vitamin D ndio inayosaidia mchakato wa tumbo kuweza kutengeneza haja. Ukiwa huli vyakula vya protini vya kutosha, unaanza kuwa na shida ya pata haja kubwa, haja yako inakuwa kavu sana. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ulikuwa umekuwa sana katika kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi ni ugonjwa ambao unawapata mpaka watoto wadogo. Ziko namba kubwa sana za watoto ambao wana umri chini ya miaka 10 wana changamoto ya vidonda ya haja kubwa, wana changamoto sana. Mimi nimepata kesi hizo nyingi sana, watoto chini ya miaka 10 wana shida ya haja. Sababu ni zipi? Sababu ya kwanza ni kutokunywa maji ya kutosha. Fanya mchezo na kila kitu, lakini hakikisha unakunywa maji ya kutosha kuanzia lita 2.5 kwa siku mpaka lita 3, ila sio chini ya lita 2.5. Mfumo wa tumbo ulivyotengenezwa umejaliwa katika kufanya kazi zaidi kwa kutumia maji, yani moisture tunasema technically moisture ni kama unyevu unyevu. Ikiwa mtu katika upande wake sasa wa koromelo Tumbo, ukitoka kwenye duodenum pale, utumbo mdogo mkubwa, hakuna unyevu unyevu, kuna ukavu. Huyu mtu anaanza kuwa na shida ya kupata haja. Ndani ya tumbo kuna kitu tunachokiita geographical constipation. Yaani mtu anaanza kuwa na ugonjwa wa kijiografia wa haja ndani ya utumbo lake. Haja inaposhuka inatakiwa ishuke kama vile watu ambao wako kwenye foleni ambao wameshikana wanashuka hivi. Ushawahi kuona msururu wa sisimizi wanavyotembea? Vile ndio haja inavyoshuka. Sasa mtu akiwa na changamoto ya kupata haja, maana yake haja yake inakatika. Sehemu ya haja iko katika utumbo mdogo, sehemu ya haja iko utumbo mkubwa, sehemu ya haja iko kwa chini, kwa hiyo ndani ya tumbo lake ziko haja nyingi nyingi, alafu hazikutani zikatoka kwa pamoja. Huyo mtu technically anakuwa na changamoto nini? Ya constipation. Dalili ni zipi? Dalili ya kwanza, kuwa na haja ngumu. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kutoa harufu mbaya anapotoa upepo, anapojamba anatoa harufu mbaya sana. Manake hiyo ni dalili inaonyesha kwamba huyo mtu ana shida ya geographical constipation. Lakini dalili ya tatu ni mtu kuanza kuwa anajisikia bloating, tumbo linajaajaa kama vile kala sana, tumbo linavimba yani. Sikia tumbo linavimba, mimi tumbo linavimba. Hiyo tayari. Unaona? Hizo ni moja kati ya dalili tatu ambazo zinasababisha. Lakini nini vinavyosababisha mtu kupata changamoto hiyo? Unywaji wa soda, ndugu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha mtu kupata changamoto ya haja kubwa, soda ipo namba moja pale. Ya pili, energy drink. Kama una tabia ndugu yangu ya kukoka energy drink nyingi, anza kuwa makini nazo. Ya tatu, pombe imo nayo. Lakini ya nne ni mfumo mbaya wa chakula. Mtu anakula lakini kwenye chakula chake ndani ya wiki nzima hapati tunda hata moja, hali matunda hata siku moja. Kiafya tunashauriwa ndani ya siku 3 katika wiki mchana tunapaswa kula matunda. Sio lazima ule ugali na wali, kula matunda tu ya kutosha, siku imepita vizuri. Unasaidia tumbo lako lianze kuchakata, lipate vitamins and mineral absorption iweze kuwa nzuri. Lakini sababu nyingine ni mtu kutokuwa na ratiba mzuri ya kulala. Haja kubwa ina uwezo ikaathiriwa sana na mtu ratiba yake ya kulala. Ukilalalala sana, watu wanaoamka saa 2, watu wanaoamka saa 4 wana changamoto kubwa sana ya haja kubwa, kwa sababu vyakula vyao vinakutana tumboni. Mtu kaamka saa 4, chai kanywa saa 5, cha mchana anakula saa 9, cha usiku anakula saa 4. Unafikiri haja anaitoa wapi? Kwa hiyo lazima huyu mtu atajikuta anapata changamoto ya haja kubwa. Na changamoto ya haja kubwa ikiprolong sasa inaenda kusababisha mambo fulani mazuri. Moja kati ya mambo inaenda kuyasababisha ni bawasiri. Kuna mahusiano makubwa sana baina ya bawasiri na kuwa na changamoto ya haja, constipation. Yaani hawa ni wajomba wako karibu sana. Sawa eh? Kwa hiyo tuanze kuwa na ratiba mzuri sasa za kula ili kujilinda na changamoto hizo. Products zetu ambazo zinasaidia changamoto hiyo ya constipation katika upande wa BF Suma, tuna products za aina 3 au 4 kulingana na jinsi mtu anavyo. Zile products zote za tumbo, maanake Probio 3, Constrelax, Noval Depot pamoja na Detox, zote zinaingia katika kutibu changamoto ya haja kubwa. Sasa inategemea na mtu anachokipitia zaidi ni nini, kwa sababu hivi ni virutubisho. Tunaweka mpangilio wa chakula, then virutubisho vinatusaidia kuchakata kwa sababu vinaingia kwa haraka katika mfumo kuliko chakula. Sawa eh? Tunakwenda katika changamoto inayofuata ambayo hii ni kidney stone, changamoto ya mawe katika figo au changamoto za figo kwa ujumla wake. Figo kazi yake ni nini? Figo bwana ina kazi nyingi sana. Lakini moja kati ya kazi ambazo zinafanywa na figo, kazi yake ni kuchakata creatine. Creatine maana yake ni masalia ya protini. Kwa hiyo vyakula vya protini vyote vinavyoingia katika mwili vikishafika tumboni, kuna namna ya mchakato unafanyika pale. Absorption ikishatokea, mchakato wake unapita katika mfumo wa vimiminika, moisture, au katika liquidation level, zinakwenda katika figo. Na ndipo hapo unaona umuhimu wa kunywa maji. Usipokunywa maji ya kutosha, mchakato huu wa protini unapoenda kufanyika katika figo, kiwango cha maji kinakuwa kidogo pale ndani.
Kuna chemba zisizopungua zimekaa kama vidole katika renal, katika ule mkonga unaoingia kwenye figo ambao ni renal, kuna chemba zipo kama zinafika hata 8 au 12 somewhere hapo. Kazi yake kubwa zinapitisha mzunguko ule wa protini, inachakatwa, baadaye inatoa kitu kinachoitwa creatine. Creatine ndio inayochukuliwa inaingizwa kwenye muscles, inamsababisha mtu aweze kuwa na mwili, aweze au akonde, awe na nguvu. Creatine kazi yake ni hiyo. Sasa maji yakiwa madogo, ile creatine inakosa mchakato mzuri, inapita kavukavu, inaanza kusababisha matatizo ya figo. Moja kati ya matatizo hayo yanaitwa ni kidney nephrosis, kupata michubuko ndani ya figo. Changamoto nyingine inayotokea hapo inaitwa kidney cyst, mtu kuanza kupata changamoto za vimbe katika figo. Ni kama vile figo inapata majeraha alafu inatengeneza mtoki, unaona kipele, inatengeneza vipele. Ikifika hapo ndugu yangu, maana yake kinachoelekea hapo kinaenda kuwa ni kidney cancer, mtu anapata kensa ya figo. Sawa eh? Sababu ni ipi inayosababisha changamoto hizo? Ya kwanza ni bicarbonate drinks, too much bicarbonate drinks, mavinywaji ambayo yana kaboni nyingi, masoda, maenergy yanaingia pale pale, mapombe yanaingia. Ya pili, mfumo mbaya wa chakula pale pale. Ya tatu, maji eh? Lakini ya nne ni disease, mashambulio ya maradhi mengine katika mwili. Lakini ya tano, diabetes. Changamoto ya kisukari ina uwezo wa kusababisha kwa asilimia kubwa sana mtu kupata changamoto ya figo au changamoto za figo. Takwimu zinasema hivi, kwa takribani kati ya wanaume 10, wanaume 8 wana changamoto za figo, na kwa dunia nzima asilimia 38 ya ugonjwa wa tano unaoongoza kwa kuua watu duniani katika upande wa wanaume ni matatizo ya figo pamoja na kensa ya figo inakuwa kwa kasi sana. Lakini kwa wanawake ni asilimia 42 na ni ugonjwa wa 10 unaoongoza kwa kuua zaidi, na asilimia 50 ya sababu ya magonjwa ya figo pamoja na kensa za figo ni ulevi na uvutaji wa sigara, lakini pia matumizi ya madawa pasina kuwa na prescription, yani mtu anatumia dawa pasina kujichunguza kama anaumwa hospitali au la, na yenyewe inaweza ikasababisha mtu kupata changamoto za figo kwa asilimia kubwa sana. Mahusiano makubwa ya figo kwa mwanaume yana uwezo wa kusababisha mwanaume kupata changamoto za tezi dume, prostate. Kuna mahusiano makubwa sana baina ya matatizo ya figo na matatizo ya tezi dume kwa mwanaume. Ndio maana watu wengi au wanaume wote ambao wanakuwa na changamoto za figo, mtu ana pengine na kidney cyst, ana uvimbe katika figo, lazima awe na tezi dume. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa wanafanya kazi kwa kutumia temperature zinazofanana. Kwa hiyo kukiwa kuna maambukizi yoyote ya mtoki au uvimbe ambao hauko salama katika figo, kwa hakika mishipa ya urethra inayopeleka kimiminika au inapopeleka majimaji pale katika kibofu, mishipa ya kibofu ambayo kazi yake kubwa ni kupitisha mkojo kwenda nje, katikati kabla kwenda nje kuna tezi ambayo ile tezi ndio tezi dume inayo control mipango yote iweze kwenda. Hiyo tezi lazima iathirike. Kwa hiyo mwanaume anajikuta anapata tezi dume. Kwa hiyo wewe mwanaume, anza kujali afya yako ya kiume sasa hivi. Kuna products ambazo zinasaidia kuboresha afya ya figo ikiwemo Reishi Coffee, inaondoa cyst au uvimbe katika figo, na hii ni product ambayo inasaidia sana kupandisha kinga ya mwili. Inapatikana katika kampuni yetu ya Bright Future au BF Suma. Lakini product nyingine hii inatumika na wanawake na wanaume. Product nyingine ni hii kwa wanaume, Expower Coffee. Ndani yake ni extraction ya vitu vikubwa vinne. Kuna ginseng, kazi yake ni kupandisha kinga ya mwili, lakini pia kuna Tongkat Ali ambayo hii ni extraction, kazi yake kubwa ni kusaidia matatizo ya figo. Lakini ya tatu kuna maca extract kwa mwanaume inamsaidia kuongeza unyevu wa mbegu zake kuwa nzito kuweza kuzalisha. Lakini product ya nne ambayo iko humu ndani inaitwa Epidemium extract ambayo kazi yake ni kumsaidia mwanaume kutibu changamoto mbalimbali za tezi, changamoto za kibofu, changamoto za kiume. Kwa ujumla inasaidia mwanaume kurudisha erectile system yake ikae sawa, mfumo wake wa uume wote ukae sawa kuanzia kwenye figo. Naelewana jamani? Mwanaume akiwa na changamoto ya nguvu za kiume kwa asilimia 99 ana changamoto ya figo tayari, ila watu hawajui tu. Umeelewa? Kianza mtu anaona hawezi kurudia tendo, hawezi kulifanya tendo vizuri, Nguvu ya mwanaume inatoka kwenye figo. Kidney reinforcement. Figo ndizo zinazosababisha uwezo wa mwanaume kuerect, kusimama vizuri na kufanya tendo. Kinyume na hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pata hizi product. Lakini kuna product nyingine ambayo hii inasaidia sana changamoto za figo pamoja na changamoto zingine katika viungo vikubwa vya ndani, yani ini, figo, kongosho. Hii hapa inaitwa Quad Reishin. Ni product ambayo inapatikana katika kampuni ya Bright Future BF Suma. Inasaidia sana kuwatatulia watu changamoto za figo, changamoto za ini, lakini pia na changamoto za viungo vikubwa vingine katika mfumo wao wa ndani. Na inasaidia pia hata watu wenye kisukari, kwa sababu kumbuka kuna mahusiano makubwa baina ya changamoto ya figo na changamoto ya kisukari. Yaani hawa wajomba wako karibu sana, kwa sababu figo inachakata protini, lakini figo hiyo hiyo ndio inayosababisha regulation ya moisture ambayo inayotakiwa iingie katika mzunguko wa damu. Kwa hiyo figo ikiwa haiko sawa, kongosho pia halifanyi kazi yake sawa. Kongosho likiwa halifanyi kazi yake sawa, ini halifanyi kazi sawa. Balaa lote hilo linaanzia kwenye ini kwanza. Ini lenyewe ndio linalochakata sumu au linalochakata kiwango cha mafuta salama kinachotakiwa mwilini. Unapoambiwa mwili una sumu, usifikiri ni ile sumu ya panya ndio ipo ndani, usijichanganye. Hii inachanganya watu wengi. Unapoambiwa mwili una sumu, maana yake mwili una cholesterol ambayo sio salama katika mwili wako. Unaelewana? Kwa hiyo unapoambiwa mwili una sumu, maana yake hicho ni kiwango cha cholesterol kibaya. Mtu anaweza kusema mimi mbona mwembamba, unaniambiaje nina sumu? Sumu haiangalii wembamba wako wa nje, wembamba wa reli, mbona treni inapita babu? Kwa hiyo sumu inaangaliwa kutokana na kiwango cha cholesterol mbaya ambacho mwili wako unaubeba. Tunaelewana? Kwa hiyo ni bora kutunza afya yako ndugu yangu kabla ya changamoto hazijaja. Na product nyingine inayosaidia changamoto za figo ni hii hapa, inaitwa Zamincol, ambayo ndani yake ina zinki. Ni kwa nini imeitwa Zamincol? Ina zinki, ina magnesium, ina calcium, lakini pia ina BCAA, ina branched chain amino acid, ambazo hizi ni natural protein zinazokuwa katika makundi haya matatu. Kuna leucine, isoleucine and valine. Hii inasaidia katika changamoto za aina kubwa tatu. Changamoto za mifupa kwa sababu inasaidia kuboresha tendons, yani maungio katika mwili wa mwanamke na mwanaume, lakini pia inasaidia katika changamoto za figo kwa kusaidia figo iweze kuzitambua na kuzichakata protini vizuri. Na ndio maana tunawapa pia watu wenye changamoto ya kisukari kwa sababu wanakuwa na changamoto ya kuchakata protini. Lakini faida ya tatu, inasaidia katika kuongeza concentration level ya sperm count. Inasaidia kusaidia viungo vya kiume katika korodani, mwanaume kuweza kuzalisha mbegu zenye uwezo wa kutia mimba. Na hapo hapo katika mfumo wa mwanamke zinamsaidia mwanamke kuweza kuwa na afya njema ya ovary pamoja na kikonyo chake cha kizazi. Wanawake wenye changamoto za kudondosha mimba, hii inasaidia sana kurudisha afya ya kikonyo cha kizazi. Sawa, eh? Baada ya kusema hayo, nitatoa ushauri nikiwa kama mtaalamu na mshauri wa afya, professional sport nutritionist and wellness coach. Nitakupa ushauri. Zingatia mambo manne nitakayokuambia ili kuboresha afya yako. La kwanza, do a regular health check. Anza kuwa ni mtu ambaye unaenda kuchekicheki afya yako hospitali. Hata kama hauumwi, unaenda hospitali unafanya full blood picture ile. Ile inaonyesha kila kitu. Kuna nini kwenye damu, creatine level yako ikoje, mkojo wako una hali gani, vipi damu yako iko sawa, eh? Red blood cells zikoje, hemoglobin level ikoje. Inakusaidia kujua kureflect kwamba nini kinachoweza kutokea. Lakini namba mbili, avoid taking medication without diagnosis. Acha kuchukua dawa za kunywa ovyo pasina kuwa na vipimo. Na hapo hapo utakapopata dawa hakikisha unamaliza dozi. Wako watu wengi wanapenda kuishia kati kwenye dozi, hawamalizi. Umeenda umepimwa, umekutwa na UTI, umekutwa na kitu fulani, tumia dawa, maliza. Unapewa virutubisho, tumia na virutubisho pia, maliza. Tunaelewana jamani? Namba tatu, avoid excessive soda, beers, energy drink and other carbonated drinks. Epuka unywaji holela, unywaji mwingi wa soda, sawa eh? Pombe, sawa eh? Energy drink pamoja na vinywaji vingine vyote ambavyo ni vya kemikali. Ziko juisi fresh ndugu yangu. Kwa nini unajikoka na makokoro ambayo yana uwezo wa kukupa shida? Anza kuwa ni mtu unayekunywa naturally. Kuna tunda pale, kunywa vitu natural.
Hata kama umealikwa siku moja moja, basi soda kwa wiki usizidishe moja mbili, zinatosha kwa hamu. Ukizidisha hapo unatafuta changamoto. Lakini namba 4, avoid excessive caffeine and cigarette smoking. Wacha kuwa na unywaji wa kiholela wa kahawa, lakini pia uvutaji wa sigara. Katika nchi ambazo watu wanakaa za baridi au zenye hali ya hewa kidogo ya baridi baridi, watu wanakunywa sana kahawa, na nchi hizo zimesadikiwa kuongoza sana kwenye changamoto za figo. Sawa eh? Kwa hiyo kwa ujumla wake tujitahidi sana hivyo vitu, na hivi vitu vyote vinaweza vikatusaidia tukawa na afya njema. Lakini kitu cha tano ni kupata ushauri kutoka kwa mshauri wa afya. Uje upate wellness consultation, ushauri. Ushauri bwana una uwezo kwa kusaidia kulinda na gharama ambazo ungeweza kuzilipa za mamilioni ya pesa hapo baadaye. Lakini wengi huwa hatuna taratibu za ushauri. Lakini ya sita, chukua hatua za haraka za dalili hatarishi unazoziona za afya yako. Chukua hatua za haraka, usisikilizie. Umeanza kuona magoti yanalialia kacha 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 kacha, ndugu yangu, utakuja kuyakosa hayo magoti. Unaanza kuona mkojo ukienda kukojoa unauma, ndugu yangu, utakosa kibofu hicho. Unaanza kusikia unaenda kupata haja kubwa, unalia chooni, unaumana, ndugu yangu, angalia, unaweza ukaikosa hiyo valve, ukajikuta valve haishiki tena hiyo. Eh? Unaanza kuwa na dalili za viungulia, gesi tumboni zinakutesa, unatoka jasho sana usiku, ulali vizuri, unasikilizia. Ndugu yangu, hizo changamoto zitakuja kukugharimu sana katika wakati unaokuja. Kwa hiyo ukianza kuona dalili fulani za afya, wahi kituo cha afya, nenda kapime. Bana, sielewi na nini hapa bana, tarara, okay hivi ushamaliza kule sasa, sikia mshauri wa afya yuko wapi bwana? Mimi bwana, kuna nimepima nimekutwa na hii na hii, nimeandikiwa dawa hii na hii natumia. Unanishaurije huku katika upande wa nini nakikosea mpaka napata changamoto? Bwana, hapa unakosea moja mbili tatu. Chukua virutubisho hivi, utatumia muda huu, dawa zako utatumia muda huu, twende kazi. Unanielewa sijui? Kwa hiyo anza kuwa na uharaka wa kujali afya yako. Tuna tabia ya kusikilizia mno, ambayo hii tabia katika wakati mrefu inatusababisha tunakuwa na changamoto ambazo baadaye zinagharimu hela nyingi na pengine zinatusababisha tusiweze kupona. Baada ya kusema hayo, mwisho wa kipindi chetu, mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional wellness coach. Nawasaidia watu kuboresha afya zao kwa kuwapa ratiba za chakula, za kimazoezi na kuwasimamia katika program mbalimbali ambazo zinasaidia kuboresha afya zao. Sina mengi zaidi ya haya, ni kushukuru sana kwa kuingia katika kipindi hiki. Wewe ambaye umeingia katika kipindi hiki, Mungu amekubariki sana na kwa hakika umechaguliwa kuiboresha afya yako. Na baada ya hapo tutabakisha kidogo dakika kadhaa za maswali ili tuweze kuulizana. Usisahau kusubscribe YouTube channel, kufollow Instagram page Mbaraka Mbwambo pamoja na TikTok Mbaraka Mbwambo ili uweze kupata mafunzo zaidi. Lakini kwa ushauri usisahau kunicheki kwa namba utakazoziona katika ukurasa huu.